Believe and pray, that's all I can right now. Crying for you, waiting for you to come set me free. Be with me, walk with me every day. Hear me one more time, Holy Spirit. Holy Spirit, be my friend. Oh Lord, touch me, oh Lord. Oh Lord, touch me, oh.
Inawezekana ni msiba wa watoto wako wanakuumiza. Inawezekana ni msiba wa changamoto hiyo ulionayo leo. Inawezekana ni msiba wa mahusiano. Mahusiano yamekuwa ni mwiba kwako. Kila ukijaribu bado mahusiano ya watoto wako yamekuwa ni mwiba. Inawezekana ni masomo ya familia katika maisha yako. Uko msiba uliosimama. Unahitaji Bwana kuokoe na msiba huu. Nataka uombe kama hujawahi kuomba. Kile unachokiomba ndicho Mungu anaenda kukifanya sahihi, wala sio baadaye. Leo hii msiba wa kiuchumi, wa kikazi, biashara, kwenye huduma yako, uko msiba unaopitia nao. Kwenye familia yako kuna msiba unaopitia nao. Msiba Bwana juu ya msiba huo ulio nao. Shatorobo seketeke. Bado dakika moja ya kuomba, bado dakika moja imesalia, dakika moja ya kuomba juu ya msiba. Omba. Unapokuwa kwenye madhabahu, maombi yako ni rahisi kujibiwa. Unapoomba kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako, Mungu anajibu maombi yako mwanamke. Mungu anajibu maombi yako mwanaume. Mungu anajibu maombi yako kijana. Robosa katapa. Haijalishi unakaa mbali kiasi gani, achana kuangalia unakotokea. Mwambie Bwana niokoe na msiba huu, kama ulivyomwokoa Daudi na msiba, msiba wa ndoa yangu. Inawezekana kuna msiba kwenye ndoa yako, hakuna amani kwenye ndoa yako, hakuna furaha kwenye ndoa yako, changamoto zimekuwa ni nyingi kwenye ndoa yako. Unahitaji Bwana kuokoe na msiba huo, Bwana kutetee na msiba huo. Inawezekana kwenye biashara, kila mipango ukipanga ipangiki. Mwambie Bwana niokoe na msiba wa kila mipango niliyopanga ipangiki. Nisaidie Yesu leo. Iwe ni msiba wa magonjwa, umeambiwa una HIV huwezi kupona, leo mwite Yesu. Mwambie Bwana niokoe na msiba wa magonjwa ya HIV, niokoe na msiba wa sikoseli, niokoe na msiba wa UTI. Bwana niokoe na msiba huu. Rabokotokosikatapa. Msiba wako ni nini mwanamke? Msiba wako ni nini mwanaume? Msiba wako ni nini kijana? Naona watu 70 ndio wanaomba kwa bidii. Naona watu wachache ndio wanaomba kwa bidii. Wengine waombi, wengine waombi wanashangaa. Usiwe miongoni mwa watu wasioomba mwanamke. Usiwe miongoni mwa watu wasioomba mwanaume. Rabakotokosikatapa. Omba juu ya msiba wako. Msiba wako. Msiba wako. Msiba wako. Msiba uliopitia. Inawezekana ubebi mimba. Huo ndio msiba wako. Hata ukibeba mimba, watoto wanakufa. Huo ndio msiba wako. Mwambie Bwana kuokoe nao leo. Bwana kuokoe nao leo. Inawezekana ni msiba, biashara zako haziendi, kila unalolifanya liendi. Mwambie Bwana kuokoe na msiba wa biashara zako. Omba mwanaume kama utaomba tena. Omba mwanamke kama utaomba tena. Mwomba Mungu achoke. Mwomba Mungu achoke. Yeyote amwombaye Bwana achoke. Yeyote amwombaye Bwana achoke. Yeyote amwombaye Bwana achoke. Msiba wako Bwana alimwokoa Daudi na msiba. Leo ni siku yako. Inawezekana msiba wako macho yako hayaoni. Msiba wako biashara yako haina wateja. Msiba wako haupati ujauzito. Msiba wako biashara ziendelee. Msiba wako yako mambo hayaendelei mbele. Ninaona Bwana anasema juu ya habari ya msiba wako, Wa pili, piga kelele uondoke. Wa pili ndio huyo. Piga kelele. Wa tatu yuko wapi? Piga kelele. Enyi majini ya chuki, ndio haya yanaondoka. Yanaondoka. Majini ya chuki yaliyotumwa ushukiwe, yaliyotumwa ushukiwe, waliotupia majini juu yako ili uweze kuchukiwa, ili uweze kuchukiwa. Ninaona mtu wa tatu ametupiwa roho kutokuzaa ili achukiwe. Hivi ninavyoongea naiona hiyo roho inaondoka, na hiyo roho inapoondoka ndipo anaenda kubeba mimba, anaenda kupakata hiyo chuki ya wazazi, chuki ya ndugu, jamaa na marafiki. 1, 2, 3. Saidia watu walete madhabahu. Hiyo roho ya chuki, majini ya chuki, ondoka, ondoka. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Piga kelele kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema roho ya chuki, chuki ya kupandikizwa, kwa damu ya Yesu.
Roho ya chuki. Chuki ya kupandikizwa. Kwa damu ya Yesu.
Ondoka maishani mwangu.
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 Pepo la chuki, jini la chuki, uchawi wa chuki, uganga wa chuki, kuanzia sasa hivi.
Pepo la chuki. Jini la chuki. Uchawi wa chuki. Uganga wa chuki. Kuanzia sasa hivi.
Ondoka kwangu.
Ondoka kwangu.
Sema ondoka.
Ondoka.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane, mara ya tisa.
Ondoka. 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 Ondoka.
Sema ondoka. Sema ondoka.
Ondoka.
Sema ondoka.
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 Roho ya chuki, pepo la chuki, jini la chuki, kwa damu ya Yesu.
Roho ya chuki. Pepo la chuki. Jini la chuki. Kwa damu ya Yesu.
Sema ondoka.
Ondoka.
Mara ya kwanza.
Ondoka.
Sema ondoka.
Ondoka.
Mara ya pili.
Ondoka.
Mara ya tatu. Sema roho ya chuki, pepo la chuki, kwa damu ya Yesu.
Roho ya chuki. Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi.
Ondoka kwangu.
Ondoka kwangu.
Ondoka kwangu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Roho ya chuki, pepo la chuki, jini la chuki, huna sehemu pita maisha yangu.
Roho ya chuki. Pepo la chuki. Jini la chuki. Huna sehemu. Pita maisha yangu.
Sema kwa damu ya Yesu. Kila chuki ya kutengenezwa, kila chuki ya kulogewa, kila chuki ya kupandikizwa, leo ondoka kwangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila chuki. Kutengenezwa. Kila chuki. Kulogewa.
Ondoka, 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 ondoka. Sema ondoka.
Ondoka.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne.
Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Toka ndani yangu kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kila mpango, kila mpango wa kichawi, wa kiganga, ili mimi Enock Mwasongwe nipenda.
Kila mpango. Kila mpango. Wa kichawi. Wa kiganga.
Achia nafsi ya mwanamke huyu. Achia nafsi ya mwanamke huyu. Achia nafsi ya mwanamke huyu. Achia nafsi ya watoto wake, watoto wake, watoto wake, watoto wake. Msaidie, msaidie, weke nyuma.
Piga makofi kwa Yesu.
Katika jina la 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 Yesu.
Katika jina.
Pepo chuki. Roho ya kuchukiwa. Ondoka.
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 Sema ondoka.
Ondoka.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sema fire. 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 Kwa damu ya Yesu. Sema roho ya chuki. Roho ya chuki. Kwa damu ya Yesu. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu. Kwa upako. Kwa damu ya Yesu. Roho ya chuki. Chuki ya kutupiwa. Chuki ya kutengenezwa.
Chuki ya kutengenezwa.
Na wachawi.
Na wachawi.
Leo naiondoa kwangu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu ya chuki.
Kila madhabahu Ya chuki.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi.
Huna nafasi ya kutesa maisha yako.
Huna nafasi ya kutesa maisha yako.
Jina lako nani?
Silvia.
Eh?
Silvia.
Silvia, niangalie usoni huko. Naongea na wewe. Mungu anataka leo uwe huru, anataka kufungue. Umeteseka sana kwa muda mrefu kutumikishwa na majini. Na leo ni siku yako ya kuwa huru. Unaitwa nani? Jina lako nani?
Silvia.
Umetokea wapi?
Songea. Haya, wewe sasa ondoka. Moja, mbili, tatu, kimbia. Touch. Kimbia. Touch. Nafsi ya binti huyu ninairudisha duniani. Toka kwa jina la Yesu. Jina lako nani?
Silvia.
Umetokea wapi?
Mbinguni.
Vingunguti. Nani amekuleta hapa?
Nielekezwa na shemeji yako.
Eh?
Nielekezwa na
Shemeji yuko wapi?
sijaja naye.
Yeye nani? Alikuelekeza uje hapa. Ah. Alikuelekeza uje hapa.
Ndio.
Ulikuwa una shida gani?
Tumbo linanisumbua sana.
Tumbo linakusumbua, linafanyaje tu?
Huwa linaniuma.
Huwa linakuuma. Kwani hapo unasikia linakuuma? Kwa muda gani limekuuma?
Tangu nimeona usichana wangu.
Tangu usichana wako nimekuwa ukiumwa tu.
Ndio.
Usichana wake maana ni siku nyingi sasa. Sogea. Nyosha mkono yako juu. Nyosha mkono yako juu. Kuanzia leo Mungu anaenda kuondoa msiba wako. Sawa? Hautauona tena huo msiba. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Namkataa shetani dhidi ya maisha yangu.
Kataa shetani dhidi ya maisha yangu.
Kuanzia leo wokovu na uwe sehemu yangu.
Kuanzia leo wokovu,
Ushindi na uwe sehemu yangu.
ushindi wewe
Sema leo ninapokonyoka kwenye mikono ya maadui zangu walionitesa kwa miaka mingi, katika jina la Yesu.
leo nakuponyoka kwenye mikono ya adui zangu walionitesa kwa miaka mingi, katika jina la Yesu.
Amen. Yesu makofi. Bonyeza tumbo lako. Linauma wakati gani?
Wakati nikiwa vizuri
Ukiwa MP huwa linakuuma mpaka unakuwa
mpaka nashindwa kutembea,
unashindwa kutembea. Ukinywa dawa ile inaitwa dawa gani?
nakunywa diclofenac na Panado
Diclofenac na Panadol. Ndio ukinywa unakuwa na unakuwa linaachia, lakini kutoka hivi ni shida.
kidogo naachia.
Unakuwa mwali wa ndani. Kuanzia leo na kutoa kwenye kifungo hicho. Hautakunywa diclofenac wala Panadol. Kuanzia leo utaenda kawaida na utatoka kawaida katika jina la Yesu. Funguka. Yes. Tumbo lake. So pigie Yesu makofi. Ninafungua kila kamba yote, ninafungua kila laana yote kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaondoa kila maumivu makali kwenye mwili wako. Ninaondoa kila vichomi kwenye mwili wako. Ninatangaza mema ya Mungu yawe sehemu yako. Kila waliofunga mikono yako isipate fedha, leo naifungua mikono yako ikapate pesa katika jina la Yesu. Nafungua mikono yako ikapate tenda za kazi kwa jina la Yesu. Pokea tenda za kazi kwa jina la Yesu. Pokea simu za kazi kwa jina la Yesu. Pokea kila ahadi ulizoahidiwa na amuru zikatimia katika jina la Yesu. Unasikia vibaya? Unasikia nini? Eh? Chomi. Kichomi shimoni. Moja, mbili, tatu, kimbia. Chomoka. Shina, chomoka. Toka. Kwenda kaburini kwa jina la Yesu. Inulie goti. Mmoja mmoja tunaomba. Mmoja mmoja ndio mpango. Inua. Kuanzia sasa na kuondolea kichomi kwenye tumbo lako. Pepo kichomi. Funguka kwa jina la Yesu. Kichomi. Kichomi. Pepo kichomi. Nenda na usirudi tena kwa jina la Yesu. Pokea upako kwa mzima. Funguka na uwe mzima. Katika jina la Yesu. Amen. Aya, angalia tumbo lako, simama. Tafuta, unasikia nini? Simama hapo. Tafuta maumivu. Wewe unasikia nini? Eh? Moyo unaenda mbio. Una majini mahaba. Una wakati wote usiku unaingiliwa na wanaume, sio? Usiwajua, eh? Eh? Pepo mahaba ulikaa kwenye mapigo yake ya moyo. Mahaba na makata. Kwa upako wa jina la Yesu. Nenda kuzimu. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Wima wima. Wima wima. Nenda Niangalie. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Ninamtoa kwenye ufalme mwingine, ninamrudisha kwenye ufalme wa madhabahu, ufalme wa Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu. Njoo duniani. Njoo. Unasikia wapi? Bado unasikia wapi leo?
Hapa.
Hamna. Piga Yesu makofi na kai. Wewe unasikia
Kufa ganzi.
kichwa kinakuuma na nini?
Mikono inakufa ganzi.
Toa sauti basi.
Mikono inakufa ganzi.
Mikono, dada unasikia nini? Usiondoke, tukuita mimi. Bado maumivu unasikia?
Hapana.
Hapana, imeondoka. Kanisa, mpe Yesu makofi mazuri.
Ndio.
Wewe mikono inakufa ganzi na kichwa kinauma.
Mikono ina ganzi.
Sogea. Nyosha mkono juu. Ninaondoa maumivu ya kichwa na mikono kufa ganzi. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninaitoa pepo ganzi, pepo maumivu ya kichwa. Shuya Sharifu, Sharifu mimi nimesema. Jini Sharifu, pepo Sharifu, jini Sharifu, ninakuondoa kwenye kichwa hiki Sharifu. Sharifu jike, Sharifu jike, Sharifu jike, ewe Sharifu jike, Sharifu, Sharifu na makata na subiani. Haya, nihesabu mpaka tatu, muondoke. Moja, mbili, tatu. Toka jina la Yesu.
Ongeza makofi kwa utukufu wa Yesu Kristo wa Nazareti.
Saidia kumwinua. Binti inuka. Sema asante Yesu.
Asante.
Haya, angalia, unasikia maumivu kichwani, unasikia habari? Au sikii? Mpige Yesu makofi. Nani na wewe? Moyo unakwenda mbio. Sogea hapa. Angalia kwangu. Moyo unakwenda mbio. Kuanzia sasa ninaweka huduma tano kwenye kifua chako katika jina la Yesu. Huduma tano hizi zinakamata pepo Sharifu anayetenda kazi kwenye mapigo ya moyo na jini Subiani anayefanya makao kwenye mapigo ya moyo. Wanaoamini Yesu wampe Yesu makofi. Na wewe brother, eti brother. Na wewe mdada, unasikia nini?
Najisikia kuchoka, kichwa kinaniuma sana.
Nini?
Najisikia kuchoka, mwili unaniuma, kichwa kinaniuma sana.
Kutoka, kuchoka.
Kuchoka.
Kichwa kinakuuma sana. Jina lako nani?
Siwema.
Si wema. Kwanza utakuwa ni wema, sio si wema tena.
Amina.
Mchungaji si wema, unajua huna wema wote. Hata ufanye uzuri wote wewe kimeo tu. Kwanza utakuwa ni wema tu, sio si wema. Sio itoe, sawa eh?
Amina.
Sawa eh?
Sawa.
Weka mkono kichwani kwako. Panda hapo juu. Kanisa nasema naomba nini huyu?
Amechoka sana na
Alisikia kuchoka. Kuanzia sasa hivi ninaondoa roho ya kuchoka. Ewe jini unayemeza nguvu za watu, unayefyonza nguvu kwenye mabega, kwenye kiuno, kwenye mikono, kwenye ubongo wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma, kuanzia sasa hivi ninakuondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka upaa kwa jina la Yesu. Ninakurudisha duniani na nguvu zako mpya na uzima wako katika jina la Yesu. Wewe ni wa Bwana kuanzia sasa hivi. Amen. Angalia unasikiaje?
Najisikia vizuri.
Fanya hivyo unavyojisikia. Piga Yesu makofi. Mwingine nani? Sogea hapo mwenga mwenzangu.
Mimi bado mguu.
Miguu haifanyi kazi.
Alafu kiuno, mgongo.
Kiuno, mgongo. Una miaka mingapi sasa?
Ni miaka mitatu minne.
Una miaka mingapi umri wako?
70 au 60.
70 au 60? Mimi nakupa 70. Au ulizaliwa kipindi cha maembe? Kipindi cha maembe, kipindi cha matikiti ulizaliwa.
Ndio. Na huko kwenda mbili.
Haya. Nyosha mkono wako juu, sogea. Yesu ya miguu leo. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa maumivu ya miguu kwa mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakausha kila maumivu yanayomtesa kwenye mwili huu, iwe ni nyonga katika jina la Yesu.
Ninaondoa, ninaachia upako wa kuwa mzima kwa upako wa jina la Yesu. Natangaza uwe na afya njema. Nenda ukawe na afya njema. Angalia maumivu yenye kutafuta. Kimbia mzee, tochi hapa hata. Kimbia, geuka tena mzee. Kimbia tena kama kijana vile. Kimbia, yes, haya maneno sasa. Atafuja Yesu makofi. Amen. Njoo hapa. Wewe nani? Kibwebwe. Maimuna au Kibwebwe?
Hataki aolewe.
Eh?
Hataki aolewe.
Hawi? Sasa kwa vile mimi na nyie mimi ni
Hatutaki. Hatutaki aolewe.
Hamtaki aolewe.
Tumemfunga nyota yake kaburi.
Hamtaki aolewe.
Aolewi kwa wote, anasema aolewi dada.
Kwa wote waolewe.
Dada yake anataka kuolewa, tumeziba. Aolewi dada na yeye aolewi.
Wewe. Dada yake hataolewa.
Dada yake aolewi. Unasemaje? Aolewi. Wewe. Kwanza nani kamleta hapa? Nani kamleta?
Dada yake nani jina lake?
Martha Matthew.
Natuma malaika nafungisha ndoa ya Masa katika jina la Yesu.
Dada yake anayekuja hapa, dada yake tunamwambia akija hapa anapokea uponyaji. Aje hapa aje aje hapa
Aje hapa. Hamtaki aje. Aya kule kule aliko natuma malaika afunge ndoa.
afungi.
Ufunge.
Wewe nani? Wewe
Mimi naitwa Muhenga.
unatuchekesha. Eti aolewi, tunamchukia mtaani huyu.
Huyu mimi tunamsikia.
Hatumpendi. Yaani tunatamani tumuue. Yaani tukimwona moto tunapunguza. Tunaungua baba, tunaungua, tunaungua. Tunamwambia yule tena hangaika na makanisa. Mara kaenda kule. Eti anajifanya hapa ndo kafika. Eti anapokea uponyaji. Tutamkomesha leo usiku. Nasema hivi.
Leo usiku mtakomesha.
Yaani leo tunamvunja vunja kabisa. Kwanza tulipanga afe. Wiki yote hii alikaa ndani. Ana mawazo, ana raha. Anasema kwa nini tunamuua huyu? Lazima afe. Lazima. Lazima. Tunamuua.
Kwa mbwe zote hizo ya kwenu. Na shida na mkwala. Ndio kwambia kila changamoto unayopitia usiogope haraka haraka. Ukiwa mjaribu wewe usilie. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina lake nani binti? Nani anafahamu? Anaitwa nani? Eh? Adija.
Matilda,
Matrida. Na nafsi ya Matrida
nafsi ya Matilda, damu ya Yesu, tunaitoa ilikolazwa, tunaitoa ilikolazwa makaburini.
kwa damu ya Yesu tunaitoa ilikolazwa makaburini. Sema tunaitoa ilikolazwa makaburini. Nafsi ya Matrida tunaitoa ilikolazwa makaburini.
Nafsi ya Matilda tunaitoa ilikolazwa makaburini, tunaitoa ilikolazwa kwenye makaburi, tunaitoa, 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 tunaitoa ilikolazwa, ili asiolewe, ili asifunge ndoa, ili ukoo wao usiolewe kwenye tumbo la baba yake na baba yake, wasiweze kuolewa au kufunga ndoa.
Sema tunaitoa ilikolazwa kwenye makaburi. Sema tunaitoa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ilikolazwa ili asiolewe, ili asifunge ndoa, ili ukoo wao usiolewe kwenye tumbo la mama yake na baba yake wasiweze kuolewa au kufunga ndoa. Kuanzia sasa hivi kwenye hiyo laana tunaibomoa, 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 tunaibomoa.
Kuanzia sasa hivi kwenye laana tunaibomoa, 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 tunaibomoa.
Sasa hivi, tunaibomoa, tunaibomoa.
Sasa hivi tunaibomoa, tunaibomoa sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wacha. Matrida, ninakurudisha duniani, na yoyote aliyekushikilia akuachilie. Sipige makofi kwa utukufu wa Yesu Kristo. Sogea. Sogea. Bado kuna vibwengo tunakuja. Naona bado. Wewe misibaga au misikawe. Amekuja misi. Amekuja Maimuna,
Ulishatuambia baba, tukiona hali hii.
wewe bisi wako. Wewe jini gani? Jina lako nani? Eh?
Nakaa mtaani kwao.
Wewe mtani kwako. Wewe ndio washandelee. Kanisa, umeona vile maisha ya watu wanavyoteseka eh? Unaweza kumwona mtu amerembeka, kumbe ndani yake kuna majini anakaa yanakuja, anisaidia, nalala, yanaamka ndani yake. Lakini ukimwona anatembea,
Nyota yake tumechukua. Huyu nyota yake jamani.
mko wangapi?
Wengi.
Tulia basi, mimi na nguvu kuliko wewe. Naomba usimame mahali pamoja na kupunguzia moto usio mkali. Sogea kwangu, sogea. Moto wangu utupunguze sana kwangu. Mko wangapi mliokaa ndani ya binti?
Wengi.
Mko wangapi? Wangapi?
Wengi.
Wangapi?
Wengi sana.
Amseme?
Kamleta.
Amseme? Mko wangapi? Kazi ya kufanya na wengine. Mko wangapi? Mko sita.
Sio wengi, sita tu.
Mmesema nini?
Tunaondoka lakini leo wote tunaondoka. Tunaondoka wote
Mnaondoka? Haya, shikeni mikono. Sikiliza, kabla mjaondoka. Nataka nyota ya binti uje hapa. Nyota yake iko wapi?
haturudishi. Nyota yake tunaifanyia biashara.
Iko wapi?
Wewe.
Iko wapi? Nyota yake iko wapi?
Kwanza baba yake huyu siku hizi hana kazi, tumemfunga. Hana kazi
Kuanzia leo 1, 2, 3, majini wote sita kaburini. Hamna kazi ya kufanya. Inua tena, lete hapa. Sema Mungu pesa pesa. Kuanzia sasa, hebu sema majini sita wanaotenda kazi ndani ya binti huyu, wote tunawapeleka shimoni.
Chini sita na watenda kazi ndani ya vitu wote tunapeleka shimoni.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninawaamuru wote kwenda shimoni. Hakuna atakayesimama ndani ya mwili wa binti huyu. Kwa upako wa jina la Yesu, funguka na ukawe mzima.
Piga makofi kwa utukufu wa Yesu.
Mwache simama, simama. Unajisikiaje? Jina lako nani?
Masika.
Kwani kuna ndoa gani? Sio utaanguka. Kwani kuna ndoa gani? Hamna ndoa. Nani anafunga harusi? Nani anataka kuolewa kwenu? Dada anaitwa nani? Masi. Sasa mbona unawesema vipi?
Baba we mkali.
Eh?
We mkali.
Unasemaje?
Baba we mkali, sauti. Sauti baba.
Sasa wewe umebakia unafanya nini? Wewe umebakia unafanya nini? Wewe umebakia unafanya nini? Wenzio ndio kwa subiri.
Sasa nikupe kwanza heshima yako.
Wenzio
Nakupa heshima yako ndo naondoka.
nani shida?
Ndio.
Pangusa miguu yako, pangusa miguu yako.
We mkali bwana wewe.
Pangusa miguu yako. Pangusa nywele zako, pangusa. Pangusa viatu na uondoke. Pangusa viatu na uondoke. Pangusa. Na sasa kitabu ni pangusa bado. Nataka leo majini yakapiga magoti kwako na wewe. Wachawi wakapiga magoti kwako na wewe. Wasoma nyota wakapiga magoti kwako na wewe. Wanaokuchukia wakasujudu kwako na wewe. Wanaokuwazia mabaya wakasujudu kwako na wewe. Kama unaamini iwe kwako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema jina kubariki wewe imani.
Believe and pray that your